Tuko hapa leo ili kukabidhi vifaa hivi vya unawaji mikono kwa watu wengi kwa mara moja.
Alivyotangulia kusema Mheshimiwa Meya, sio tu shida ya ugonjwa huu, lakini ni kujenga tabia pia watu kuendelea kunawa na kutakasa mikono, kuhakikisha usafi unafanyika.
Ni vifaa ambavyo vinafanya kazi vyenyewe au automatic, vikiwa na sabuni pamoja na maji. Vifaa hivi tumeviweka hapa Ubungo kwa sababu ya watu wengi ambao wanapita eneo hili.
Kama alivyotangulia kusema mtaalamu hapa, tutazingatia masharti kuhakikisha vifaa hivi vinatunzwa na vinaendelea kuwa na ubora wake ili kuhakikisha kwamba huduma hii inakuwa endelevu.
Lakini hii ni ndoto ya WaterAid kwamba kila mtu aweze kuwa safi katika mazingira yake ili kujikinga na maradhi ya kuambukiza. Asante.
Otherwise, napenda tu kwa kutufikiria na kuliona umsingi wa kutusaidia, na pale watakapoweza tunaomba waweze kutusaidia zaidi, lakini kimsingi ni huduma ambayo ni nzuri na ina manufaa katika jamii yetu ya Dar es Salaam na taifa kwa ujumla.
Vifaa hivi vinagharimu shilingi milioni 106 na tumeweka katika mageti yote ya kuingilia na kutoka hapa Ubungo. Tumeweka pia katika vituo vikuu vitatu vya BRT kule Kivukoni, kule gerezani pamoja na pale Kimara. Asante.
Rasmi ameyasema.
Kwa majina naitwa Maira Mkama Chirosa, meneja wa kituo kikuu cha mabasi Ubungo.
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam nimewataja, asanteni sana. Lakini sasa nimuombe meneja wa Kituo Kikuu cha Mabasi Ubungo kuhakikisha kwamba usimamizi mzuri unafanyika wa kusimamia vyombo hivi tulivyokuwa tumekabidhiwa rasmi leo, ili wenzetu waweze kupata moyo wa kuona kweli wamekabidhi katika taasisi ambayo inajali mchango wao na kuona kwamba baadaye watakapokuwa tayari waendelee kulisaidia jiji la Dar es Salaam.
Kuhusiana na huu mradi tunashukuru kwanza kwamba huu mradi tumeupokea, kwa sababu huu mradi umetengenezwa kwa gharama kubwa, na sisi kama kituo tutausimamia kwa dhati ili uweze kuwa ni msaada kwa wananchi wetu, kwa sababu serikali imewekeza huu mradi ila mradi wananchi waweze kufurahia na waweze kuutumia kwa dhati.
Asanteni sana.
Kwa hiyo sisi kama wasimamizi tutasimamia hawa wananchi, hasa hususan ni wale wasafiri na wasindikizaji wote wanaotumia kituo hiki ili waweze kupita na kunawa mikono kwa usalama.
Na sasa hivi kama alivyosema mgeni rasmi, tupo tayari kuelekea katika kituo cha Kimara Mwisho cha DART ili kuweza kuona tena mradi kama huu tuliokuwa tumekabidhi.